Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, yeah. Mambo ni safi sana, mambo yanazidi kwenda poa. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feed, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata updates zote mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo TZ. So bwana, siri kubwa imefichuka ya mzee mzima Harmonize. Umeona watu wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, why Harmonize anatoa hit song, akitoka hii ikitoka hii ikitoka hii ni hit, ikitoka hii inakuja hit, ikitoka hii inakuja hit, tofauti na wasanii wengine wa Bongo. Yeah, umeona, unajua kwa wasanii wengi wa Bongo imekuwa ni kwamba anaweza akatoa kwa mwaka mzima akatoa hit moja tu, na wengine wanashindwa hata kutoa hata hit, au akajitahidi kwa mwaka mzima akatoa hit mbili, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Harmonize. Kila anaporelease ngoma inakuwa ni hit, kila anapoachia ngoma yake inakuwa ni hit song, ina go viral na watu wanakuwa wanaipenda sana. So siri imefichuka. Siri hii imefichuka yes, kutoka kwa mtu mmoja wa karibu wa Harmonize. Aliweza kuzungumza na kusema kwamba bwana Harmonize kiukweli anaweza kutoa hit song kwa sababu bwana anazinga kwanza, jambo la kwanza kipaji anacho, kwamba uwezo wake wa kwanza wa kipaji chake ni kikubwa sana. Cha pili ni kwamba huwa anajitenga na kujituliza akili yake, yes, anapotaka kutafuta melody. Cha tatu, anajua kupiga kinanda vizuri, so anapokuwa na kinanda, anapokuwa anajitenga, anapotengeneza melody, ana uwezo wa kupata melody nzuri sana kwa kupitia kinanda anachokuwa anapiga, anatengeneza vibe na idea zinaanza kuja akiwa ametulia na kinanda chake, umeona. Oh, akawa amefunguka zaidi, akasema pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kulala na kuota melody, umeona. Amefunguka na kusema kwamba Harmonize ana uwezo wa kuwa amelala akawa anaota melody, na anapokuwa ameamka basi huwa anaandika melody, umeona. Na amesema asilimia 98 ya ngoma zake nyingi amekuwa akiziota melody, ama anapokuwa analala anakuwa anaota, au inaweza kawa ni mchana au ni usiku, kwa sababu akili yake yote ameitune katika music. So kwa namna hii anaweza kutoa hit song kila leo na ataendelea kutoa hit song. Kwa hiyo watu wazidi kukaa chonjo kwenye mziki, kwa maana mzee mzima anaendelea kukiwasha daily.